Simba na Yanga haina ubora, nimeshakwambia mara 20. Yanga atawe bora, yani uchukue ile Yanga ile uwaite na Al Ahly na Barcelona wafanye combine. Kwa Simba wanafungwa.
Alafu mwenyekiti akiwa nani?
Ah, sijui.
Hivi
Huyu alikuwa aitwe Sir Kaduguda kama Sir Alex Ferguson.
sogea huko. Hiyo level hajafikia kuitwa saa.
Yani huyu
Hajafikia kuitwa muda wa kuitwa saa.
Level gani unataka wewe?
Hajafikia level kuitwa saa.
Nimeifanyia Simba mambo makubwa, nimemaliza ligi bila kufungwa. Hakuna mtu amerudia tena.
sasa.
Ni uongozi wangu mimi.
Uongozi kwani
Nimeanzisha Simba Day mimi na Mzee Dalali.
mbona Dalali anasema peke yake?
Tumefanya mambo makubwa. Hapana, hajasema peke yake. Ni mambo.
Kwani Kaduguda kabla ya mechi huwa mnafanya nini wakati unaongoza?
Wakati mimi naongoza, tunafanya maandalizi nje na ndani.
Yapi?
Mpira huwezi kuchezwa ndani peke yake. Hakuna mpira wa namna hiyo hata huko Europe.
Kule nasikia Mbambane kule walikukimbiza.
Ni hisia zao, hata hapa hisia zipo. Na binadamu kumtenganisha na hisia,
Kwani ulifanyaje mpaka ukakimbia?
wao walihisi wao. Sasa hisia zao kwamba mimi ndio nimewafunga.
Walihisi nini? Kwani wewe unacheza mpira?
Mimi nacheza ndio.
Unacheza wapi?
Kwa mfano mwenyekiti wa Simba anacheza mpira.
Anachezaje?
Mwenyekiti wa Yanga anacheza mpira.
Anachezaje?
Baba yako wewe ndio anasoma, wewe unaingia darasani tu. Anakupa hela ya bagia, anakupa nauli ya kwenda shule, anakununulia madaftari, ananunua kalamu. Kwa hiyo baba yako anasoma.
Inasemekana kwamba kabla Simba ikicheza wewe unasafiri wiki moja kabla ya mechi. Wewe unaenda kufanya nini?
Ule ni utaratibu tu. Kwa mfano, huwezi ukaniambia kwamba Simba inakwenda kucheza Algeria Jumapili, alafu ifike Algeria Ijumaa. Kwa uongozi wangu mimi siwezi kuruhusu kitu hicho. Sababu mimi mpira naufahamu. Mimi ni mwanamichezo wa muda mrefu, nimekulia katika michezo. Michezo sibahatishi. Unatakiwa uende, kuna vitu vingi watu hawaviangalii kwa sababu ya uelewa mdogo. Algeria, hali ya hewa ya Algeria ni tofauti na ya Tanzania. Chakula, aina ya vyakula vya Algeria sivyo wachezaji wanavyokula Dar es Salaam. Utamaduni wa Algeria ni tofauti na utamaduni wa Tanzania. At least kwenda pale wiki moja kabla, mna kitu wanaita Waingereza acclimatization. Ya, mnajiondoa kwenye hali ya Dar es Salaam kwenda kwenye hali ya Algeria, kwa sababu ni vitu viwili tofauti.
Kuja kwenye hali ya Algeria.
Huku umekuja mashariki ya Afrika, kule unakwenda extremely kaskazini ya Afrika.
Lakini hayo hayo maandalizi yakifanyika Simba na Yanga, Simba anapasuka mara 4 mfululizo.
Sasa ni uongozi wa Simba unakosea. Na mimi nilikushasema uzuri wa Yanga hauna garantia kuwafunga Simba wakiwa wabovu.
Lakini mara 4 amekwisha poteza.
Na uzuri, sasa hao ni swala la administration. Sisi ni watu ambao tunaweza tukashauri. Na mtu kumshauri si lazima achukue ushauri wako. Lakini ni busara kumshauri. Kwa hiyo wakitaka ushauri, Simba wana washauri wengi tu, wana wenye viti ambao wamewahi kuongoza Simba wapo, hawajatangulia mbele zake. Yupo Kaduguda ameshakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, yupo Aden Rage ameshakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, yupo Mzee Dalali ameshakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Wako na viongozi wengi wengi na wajua.
Unafikiri hao wote hawashirikishwi?
Sina hakika. Lakini moja ya vitu ambavyo ni tatizo katika mazingira ya Kiafrika ni kushirikisha watu. Unaona hata kwenye mabango ya serikali ya mitaa, ya mitaa, kampeni iliyowekwa na serikali ni kwamba mjumuisho. Yaani mjumuisho manake washirikishe watu, si ndio manake? Uwajumuishe. Asiyokuwa na hili ana lile, analolijua huyu wewe hulijui, nalolijua mimi huyu bwana halijui, lakini tukichanganya pamoja tunapata kitu kizuri.
Inasemekana kwamba kwenye michezo ya Simba na Yanga mpaka watu magwiji muwepo ndio timu zinapata matokeo.
Hapana, sio mpaka tuwepo, kushirikishwa, mtu atoe analolijua, kwa sababu Simba si ya mtu mmoja. Simba si ya Mohamed Dewji, Simba si ya Salim Abdallah Try Again, Simba si ya Murtaza Mangungu, Simba si ya Mwina Kaduguda, Simba si ya Hassan Mohamed Dalali. Hapana, Simba ni ya watu wengi. Hebu fikiria spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba ikifungwa hawezi kufanya kazi.
Kwa nini?
Asi mapenzi, na ni haki yake kuipenda Simba, na kuna mwingine anaipenda Yanga, ni haki yake. Na mapenzi ya mtu hayawezi kutungiwa sheria, au mawazo ya mtu huwezi kuyatungia sheria kwamba huyu anawaza hivi tutunge sheria kuyadhibiti mawazo yake, haiwezekani.
Kwani Kaduguda wakati unaongoza Simba na ukiwa kwenye kabineti ya Simba, ulikuwa unafanyaje timu inapata matokeo?
Nashirikisha watu, shirikisha watu, wana Simba waite, jamani, tuna tui.
Wanaongea sana, wanaongea sana.
Tunafanyaje tulikorogee lisipoe? Maana tu usipolikorogea linakatika. Wewe hujapika kwa nazi kwa sababu umetoka Kigoma kwenu, mnapika kwa mawese. Tui lina lazima ulikorogee. Sasa na niliwaambia Simba wiki moja kabla ya kufungwa zile goli 5, unapocheza na Yanga ili uifunge lazima uiheshimu. Hawakunielewa. Lazima uheshimu Yanga hata kama uipendi. Na ndio maana mimi nasema Yanga siwapendi.
Mzee Mpili alionekana kwa mitaa mitaa fulani,
Nilimwambia njoo Kigoma bwana, alikuja.
lakini aisha kutwanga mara nne.
Ye amewatwanga viongozi, sio mimi.
Ah, wewe kwani wewe sio Simba?
Mimi ni Simba lakini si niko nje.
Ah ah, wewe ukishakuwa kiongozi wa Simba.
Yule sikaitwa, ngoja kwanza, yule kaitwa. Na sisi tukiitwa Yanga hawezi kutufunga.
Kwani mkuu wa majeshi akistaafu sana kwa bado mkuu wa majeshi na heshima yake inabaki pale pale.
Hapana, hapana, hapo mkuu wa majeshi anakuwa mstaafu. Umeongeza neno, si ndio bwana? Mkuu wa majeshi mstaafu.
Anakuwa mstaafu.
Lazima uweke hilo neno.
Lakini baadaye anapewa heshima zake.
Kwa sababu mkuu wa majeshi leo ni Mheshimiwa Jacob. Sio Msuguri. Msuguri ashastaafu.
Kwa hiyo Simba washirikishe.
Wakishirikisha watu wakongwe, Yanga hatufungi mara nne. Ndio maana hata wale wazee waliosema si wazee wa Simba wanaandamana kumpinga kuzi kwa Yoko kafanyaje? Nikamwambia hapana, sisi tumekuwa mabingwa miaka 4. Mimi ni kiongozi wa Simba, Simba inakuwa miaka 4. Kayoko anachezesha, kina Komba wanachezesha, kina Elisasi, Arajiga wote wanachezesha na tumekuwa mabingwa.
Arajiga.
Yanga anasubiri.
Watu wasema Kayoko alichezeshwa. Alichezeshewa.
Na sisi tungemchezeshea.
Kwani wao vinafanyika vitu vya hivyo?
Kwa nini sasa kama yeye anachezeshwa, kwa nini asicheze?
Kwa viongozi hawajui kuchezesha.
Huyo siwezi kusema hawajui. Inawezekana wana sababu zao za binafsi. Kwa sababu Mzee Ali Hassan Mwinyi mimi namkumbuka kila siku anasema kila zama na enzi zake.
Wanataka haki
Mimi nilikuwa mwenyekiti Simba Sports Club kutoka Kigoma mpaka Zanzibar.
Mbamba
Kigoma mpaka Zanzibar.
Kigoma mpaka Zanzibar.
Magharibi mpaka mashariki. Unakwenda sasa Mbamba Bay kusini mpaka Namanga kaskazini. Ndio inavyokwenda. Sasa mimi nilikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo nilikuwa na zama zile, enzi zile sasa nilikuwa zama zile nilikuwa na enzi zangu. Sasa yuko mwenyekiti mwingine naye ana zama zake na enzi zake.
Mshauri basi yeye, mpigie simu.
Akitaka ushauri sana Twitter hapana.
Mpigie simu.
Hapana, sio utaratibu. Mama Samia lazima amwite Jakaya.
Sio Jakaya kumuita mama.
Wewe ulishaondoka Ikulu haunacho. Sasa ukimshauri vibaya alafu mambo yakaharibika.
Kuna dokumenti zote labda pengine za Simba za mifumo kwa natumia umeweka nyumbani.
Hapana, hazikai document za Simba zinakaa ofisini kwa Simba.
Labda hajazifungua nyingine.
Hiyo ni tatizo lake yeye.
Basi, unamsikia mzee Kaduguda?
Sawa.
Mpira ni mchezo wa watu wengi.
Yuko sawa?
Mpira ni tofauti na ngumi.
Huyu ukimrudisha sasa hivi mechi inayokuja Yanga anakula hizi.
Amerudia tena.
Huyu mzee akirudi Yanga anakula hizi kabisa.
Kaduguda. Unatamani arudi kwenye nafasi gani sasa?
Ndio yale aliyoacha.
Awe mjumbe wa bodi awe.
Mimi nishakuwa mwenyekiti alafu niwe mjumbe. Bana vipi bana?
Basi wewe mshauri.
Yaani sasa kwa mfano Kikwete amemaliza urais wa nchi au Mama Samia, alafu anaenda kugombea ubunge.
Wewe unataka ukae nini? Wewe unataka ukae kwenye nini pale?
Nafasi yangu inaeleweka, mimi nitasema.
Mwenyekiti.
Ndio nafasi yangu.
Wewe ndio ukaongoze timu.
Asi nilikusha kwenda mpaka kule. Sasa huwezi kurudi tena chini. Yaani protocol haikubali.
Ukiwa katibu mkuu vipi?
Siwezi, mimi nishakuwa mwenyekiti wa Simba wa nchi hii. Yaani ndio nafasi ya mwisho kwenye Simba mwenyekiti. Sasa narudi tena kuwa katibu.
Wanafeli wapi sasa?
Nishasema washirikishe watu.
Mipango.
Yaani wakishirikisha watu hakuna litakachoharibika.
Wakikufuata sasa hivi kukushirikisha jambo
Yule rais wa Yanga yule muona anawaita watu. Anawaita watu waliowahi kuongoza Yanga Sasa maarifa ni swala la mtu.
kwa na maarifa kuwashinda viongozi waliopo.
Hata kama huna maarifa, si ndio uwaite sasa wenye maarifa? Mchangishane mawazo. Na ndiyo maana ya Simba. Simba si mtu mmoja, Simba ni watu wengi.
Kwa Simba ya sasa sio nguvu moja.
Na ndio maana Simba inapofungwa au Yanga inapofungwa, watu wengi wanaumia, sio wale viongozi tu. Watu wengi wanaumia.
Kwani wale viongozi kwa sasa wanaumia kweli?
Nitakupa mfano mmoja, nakwambia nitakupa mfano mmoja. Marehemu Hans Poppe, Mungu amrehemu kule aliko. Wakati akiwa hai, hii nakwambia mambo ya kweli, wakati mwingine hivi vitu vizuri visemwe hivi ili Mungu ampe thawabu yake kule.
Ndio, ndio.
Hans Poppe yule ananambia, wewe Kaduguda na Dalali nyinyi ni viongozi wazuri, lakini nyinyi ni malofa.
Hans Poppe.
Hans Poppe ananiambia wewe ni kiongozi mzuri, lakini wewe ni Mungu hakukupa pesa.
Lakini huna hela.
Sasa tunacheza na Yanga wiki ijayo na kuletea milioni 10 zikacheze na Yanga. Sasa mimi ushanipa milioni 10, Yanga ananifungaje? Analeta Hans Poppe yeye yeye maandalizi sasa unapowaita watu, ndio maana nimekuambia ukiwa na hafla nyumbani kwako unamuoza mwanao, alafu watu wamekaa pale wameisha nawishwa, wamekaa watano watano, linakuja sinia la mihogo ya kuchemsha, inakuwaje?
Kwani pesa ndio inacheza? Kwanza walivyokupa milioni 10.
Si ndio ya kufanyia kazi? Mimi ni lofa, nimeshakwambia. Lakini nimepata bahati, wana Simba wameniamini mimi ni katibu wa Simba wa nchi nzima. Sasa yeye anajua mimi ni lofa na tunacheza na Yanga. Maandalizi ya Yanga sio maandalizi ya kucheza na Mtibwa wala JKT Ruvu, ni yanakuwa makubwa. Na ndio maana Mtanzania anapokwenda nje kusoma anafundishwa kula kwa umma. Kule kwao Mbamba Bay, sijui Kasulu kule wapi, sijui Tarime wapi, hali kwa umma, wana asija kaitia aibu nchi. Anapelekwa Kilimanjaro, umma inashikwa mkono wa kushoto, kisu kinashikwa kulia, nyama inakatwa hivi, unachomeka, unaweka namna hii kwa pozi, usione eh?
Kwa Simba wachomeki. Simba ya sasa ichomeki, haikati. Simba ya sasa zofu tayari.
Shirikisha watu, hilo ndio kubwa.
Kwa hiyo maana yake hata dabi nyingine inayofuata wasiposhirikisha watu ni 5.
Sasa sijui tano, ule ni mchezo wa mpira, lakini kumfunga Yanga ni kazi ngumu kuliko kuifunga timu nyingine yoyote katika nchi hii.
Kwani ya 5
Na Yanga kuifunga Simba ni kazi ngumu kuliko kuifunga timu nyingine yoyote. Hizi timu ndio.
mara 4 inakuwaje kazi ngumu?
Sasa kuna sehemu Simba wanateleza, ndio nimekuambia katika kushirikisha watu.
Basi unatamani mzee arudi kwenye kazi yake.
Huyu mzee sasa hivi mkimpa milioni 20 kabla mechi ya derby, Yanga anakula 10.
Basi wow.
Wana Simba wanajua, sio huyu tu, wana Simba wanajua.
Kwani wewe story gani unaijua kuhusu Kaduguda?
Oho.
Story moja tunaweza kuijua.
Nitakwambia baadaye.
Niambie sasa hivi. Sasa
Baadaye.
Sio online bana, mambo mengine wewe
hivi.
Sio online bwana.
kusema online bana.
Mimi nitashindwa kwenda Kariakoo bwana.
Haya ni mambo siri za Simba hizi. Siri za Simba, lakini sisi Simba yetu inatuuma. Yanga anatugeuza kama chapati bwana. Mara 4 anatugeuza kama chapati.
Yanga? Yanga?
Unakaanga kaanga, unaweka mafuta na upande wa pili unaweka na mafuta hivyo vizuri.
Viongozi bado wapo.
Hapana. Inatuuma, sio kama tunasema tunafurahi.
Tena goli la kujifunga.
Inatuuma. Na yule usifikiri kwamba amefunga kwa makusudi, hakujua kama ule mpira unamgonga kwanza.
Kwamba kuna kitu kilifanyika pale.
Ndio maana nasema wale wazee kama wangekuwepo alafu wanaipenda Simba, hatuwezi kufungwa mara 4.
Sasa hivi ndio mwenyekiti.
Wazee waliita press bwana.
Hapana, wazee wanatakiwa kukutana ndani, sio nje.
Sio nje.
Unapokuwa na matatizo na mkeo, usitoke nje, mwite ndani, mkae. Mkishindwana, waiteni watu wa karibu, wa ndani, sio wa nje. Kuna vitu havitakiwi kutoka nje. Wazee walitakiwa wamwite Mohamed Dewji, wamwite Salim Abdallah Try Again, yule alikuwa mwenyekiti mara ya mwisho wa bodi, wawaite viongozi wakae pamoja wajadili. Ndio maana ya Simba Sports Club, ndio maana ya nguvu moja.
Kwa hiyo kujifunga kijiri
Hakujifunga, Simba imefungwa.
Simba wa mikando.
Mbona Yanga hawakujifunga? Hawana mabeki. We vipi bwana?
Kuna kwa vitu vilichezeshwa pale.
Unaongea na gwiji wa soka.
Vitu vilichezeshwa pale.
Mbona Yanga hawakujifunza? Hawana mabeki?
Kwa vitu vilichezeshwa.
Nakuuliza wewe mwandishi, Yanga hawana mabeki?
Wanayo.
Mbona hawakujifunga?
Sasa haikutokea.
Mbona imetokea kwa Simba?
Kwa hiyo ilichezeshwa.
Sijui mwenyewe. Wewe pima.
Wazee wa Yanga ni wakali kuliko wazee wa Simba.
Wala hawana ukali huo. Ila Simba kuna sehemu wameteleza. Sasa wasiteleze tena.
Wameteleza, wamedondoka kabisa.
Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa sio kosa.
Ndio.
Na washauri tena, kama viongozi wa Simba wananisikia, hizi social media zinaangaliwa karibu nchi nzima, dunia nzima. Washirikishe watu, waite watu.
Wapi?
Watu waliongoza Simba bado wapo, wengine wako hai. Kaduguda yupo, Dalali yupo, nani Aden Rage yupo, wako wengi, mimi nawajua bado wako hai. Kukaa kikao tu ukawaita, unapoteza vocha kiasi gani? Wala uweke hata vocha 10,000 kwenye simu yako. Kaduguda, mzee Kaduguda tunakuhitaji. Mzee Dalali njoo. Mzee nani, ndio utaratibu wa Simba, ndio maana ya nguvu moja. Mimi nikiondoka pale sio kwamba kila kitu changu kimeisha. Ndivyo wanachokosea viongozi wa sasa hivi.
Mkishaondoka pale hamthaminiki tena.
Ndio tatizo la Watanzania wengi. Tena wakati mwingine ikiwa ofisini, hata meza kama wewe Kaduguda ulikuwa umeelekeza hivi, Yanaigeuza ielekee huku.
Lakini Kaduguda kwenye mechi kabla ya kufungwa goli 5 majina yalitajwa na jina lako lilikuwepo.
Mimi niliwaelekeza. Unajua, ngoja nikwambie, kila mtu ana falsafa yake. Kuna wakati mnakutana mnajadili vitu si vya mpira. Sasa watu wengine hatupendi na hatuwezi kuweza kusema nje, inabaki ni siri yetu. Mnapokutana kwenye mpira, ongeeni mambo ya mpira. Mkikutana kwenye usanii, ongeeni mambo ya kisanii. Mnapokutana kwenye karata, ongeeni mambo ya kuoa, kwa sababu kwenye karata kuna kuoa, kuna mzungu wa pili, kuna mavi, kuna kopa, kuna chupaza, ndio lugha zake. Usipeleke mambo ya kuoana kwenye mpira, hakuna. Kwenye karata kuna kuoana, kuoana kupo na mavi, kuna huru, kuna kopa, kuna shupaza, kuna jembe, sijui.
Kwa kwenye karata kuna nini? Na nini?
Sasa hizi ni lugha za kule, kila mahala kuna lugha zake.
Bana
Lugha ya mpira ya Simba na Yanga, nifunge mechi hii, mimi nakufunga ijayo.
sio mara 4.
Mara ya kwanza tumefungwa, ya pili, ya tatu, haya tutoe hiyo ya nne basi.
Tatu.
Hizo tatu ndio tumefurahi, ndio tumekubali. Wanasema tufunge mara tatu bila kumjibu Yanga, haiwezekani. Kuna mahala tunakosea, tukubali kuna mahala tunakosea, ili tukae pamoja tujiulize.
Kwa ubora huu wa Yanga wewe sio Simba unashinda.
Simba na Yanga haina ubora, nimeshakwambia mara 20. Yanga atawe bora, yani uchukue ile Yanga ile uwaite na Al Ahly na Barcelona wafanye combine, kwa Simba wanafungwa.
Alafu mwenyekiti akiwa nani?
Sijui.